Yani kijana mtanashati, kijana ngangari, kijana ambaye haogopi, kijana akilenga analenga ndipo, kijana ambaye akipiga calculations anajua anapiga calculations za nini, na kijana ambaye haogopi, kijana Junet Mohamed. Wapi nduru yake wewe? Huyo anaitwa Junet. Na niwaambie watu wa Migori na Luo Nyanza kwa jumla, sisi Waislamu mumetupatia moyo, mumetupa moral. Kama Juneti anaweza kuchaguliwa Migori na mpaka akawa Jo Migori, na leo pia amewekwa kama mzee katika wale wazee. Yaani huo mimi nasema Raila Amolo Odinga na kabila ya Waluo hawana ukabila. Makosa tu mlikosa kunituni mkanioa nyi Wajaluo. Hiyo ndiyo shida ambayo mulikosa. Saizi hata mimi ningekuwa naitwa Nyamigori ama naitwa Naseme ama Adhiambo Nyabondo, lakini jamaa vipi bwana, jamaa Junet, mambo gani haya sasa bwana Junet haya? Kwa hivyo mimi nataka niseme hayo mambo haya yanatupatia natija sisi. Tunajua baba hana ukabila. Leo baba angekuwa na ukabila kusingekuwa na Oparanya, deputy party leader ambaye ameshikilia boma la Western kule. Wamejaribu, wameng'ang'ana, lakini Western itabaki kuwa nini? ODM. Ali Hassan Joho, baba ametembea na Ali Hassan Joho kila pahali. Ingekuwa wengine angesema labda nitachukua Mbadi ndio niweke deputy party leader, ama nichukue Wandayi akuwe deputy party leader, lakini Raila hana ukabila, hana ukabila. Yeye ni Mkenya halisi, shujaa, the liberator, the savior for the people of this country. Sisi bado tuna shida baba, tunajua unaenda African Union, lakini despite that baba alisimama. Munafikiria ati baba akienda African Union, mdomo pia ungwena African Union hausemi, hawezi kuongea. Lazima baba akiona watu wamefurushwa, wamevunjiwa kiolela, hawajapatiwa alternative land, alternative shelter, lazima baba atasema. Wakenya wamepata floods, hawajui wataishi wapi, wamefurushwa, baba atasema. Finance bill ambayo imeingia, yani mimi hata nashangaa, yani watu walisema hustlers, una mkate.